Naitwa Zamueni Adamu, ni mratibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Tupo hapa kwa niaba moja tu. Ni hili scenario ambayo inaendelea kati ya TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na Yanga, hususan kwenye ile mechi ya tarehe 8 ambayo iliahirishwa. Sisi kama mkoa wa Ruvuma hatukuona sababu ya kuahirisha ile mechi. Afu by the way tunakuja TFF wanakuja kwamba wanasema busara zitumike. Busara nafikiri hazikutumika awali. Zingetumika awali kupeleka timu zote mbili, then tukaahirisha mechi kitaratibu kama busara zinavyotaka, nafikiri tulikuwa tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo tupo hapa kwa niaba ya kuunga mkono tamko la rais wetu wa club Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said kwamba hatuchezi tena. Tanzania nzima na kama sio East Africa yote, washabiki wote wa Yanga, tamko ni moja tu, tamko ambalo lipo chini ya rais wetu Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake tendaji kwamba mechi hatuchezi tena. Aidha, kama tunataka tucheze mechi, basi bodi ya ligi na TFF wajiuzuru kwanza, afu tukapige mechi.
Naitwa Modesta Mwagama au Mama Kazipenda, nakaa Majengo. Mimi ni mwana Yanga pure, na sisi tumeweka maandamano leo, hatuhitaji kucheza tena mechi na Simba kama viongozi wetu wa taifa walivyoamua, na sisi pia tunawaunga mkono. Pia tunaomba hao viongozi wa TFF wajiuzuru. Kwa nini kila siku wanawapendelea Simba? Na Simba hii sio mara ya kwanza kugoma. Kila tunapotaka kucheza na sisi wanagoma. Na kwa nini? Na kwa nini wanaendelea kuwalea? Wakate nani wale, wakate magoli na pointi ili kesho wajifunze wasirudie tena.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Samson Nicodemus Moyo, ni mzee wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Sisi kama wana Yanga mkoa wa Ruvuma na wazee wa mkoa wa Ruvuma, kwamba kwanza hii imekuwa ni tabia ya TFF na bodi ya ligi. Kumbuka 2021 yalitokea matukio kama hayo. Sasa imekuwa ni mazoea na tabia. Tamko letu kwamba sisi tunaungana mkono na uongozi mkuu wa Yanga kwamba mechi ya dabi ya Yanga ilishachezwa tarehe 8. Kwa hivyo hakuna dabi nyingine 2024 25. Hatutacheza hata kama wakitupangia ratiba. Na tunachohitaji kikubwa kama wazee wa mkoa wa Ruvuma wana Yanga, bodi ya ligi na uongozi mzima wa TFF umeshindwa kufanya majukumu yake, wajiuzuru, wawapishe watu wengine wafanye kazi ili soka letu liweze kwenda mbele. Haya ndio makusudio na kikubwa kilichotukusanyisha mahali hapa. Asanteni sana.
Naitwa Edgar Gerard Gama, ni mwana Yanga na ni mwanachama. Niko mjini hapa Songea. Sasa sisi kama sisi leo tumekusanyika hapa wanachama na wapenzi wa Yanga Sports Club, tuna tamko moja tu. Kwanza tuna tamko la wazee na hawa vijana nao, vijana wetu nao walikuwa na tamko lao. Lakini sisi kama sisi wazee wa mkoa na wazee wa mji wa Songea tunasema kwamba kitendo cha mchezo nambari 184 hakukuwa na haja ya aina yoyote ya kuweza kuahirisha. Hakuna kipengele, ukifuatia vile vipengele vyote vile, kulikuwa hakuna hata kipengele kimoja. Sisi tunasema hivi, bodi ya ligi kama bodi ya ligi pamoja na TFF tulivyokuja kuchunguza na mambo wanayoifanyia timu ya Yanga, ile bodi ya ligi jiuzuru, TFF nayo ijiuzuru, kwa sababu kwanza hawana viatu vyao haviwatoshi vya kuweza, hawafuati kanuni. Hivyo basi sisi tunasema hivi, kama wazee wa mkoa wa Ruvuma, kwa tarehe yoyote itakayopangwa na TFF au bodi ya ligi, sisi kama wazee wa Songea hii hatutaruhusu timu yetu.
Njiani, safari ya hatari, afu nimekuja Taifa saa 8 nimeingia uwanjani, afu baadaye wananiambia mechi haichezwi, afu wananiambia kwamba tiketi yangu itatumika katika mchezo mwingine, kitu ambacho hakiwezekani. Sababu kutoka hapa hadi Dar es Salaam shilingi 74,000, Lindi Songea kwenda na kurudi shilingi ngapi? Na Ngulukulu ndizi moja shilingi 1000, chapati nimekula pale chapati 1000, nimekula chips shilingi 3000 sahani moja, samaki mkubwa moja shilingi 5000, na gharama karibu 600,000 nimepoteza. Watoto wangu Idi hawatavaa nguo kwa sababu ya TFF na bodi ya ligi. Alafu nimekuja Taifa, nimeshuhudia mwenzangu anafariki, ili niuma sana kwa sababu ya uzembe wa bodi ya ligi. Kalia na genge lako mjiuzulu, tumechoka sisi Yanga saizi. Mliotufanyia ni mengi, sasa anatosha. Unajua wananchi wakichoka. Si unajua wananchi wakichoka.